Habari iliyopewa uzito wa juu ni ile inayosema sembe dona si salama. Usagaji nafaka usiozingatia masharti watajwa ni tatizo, waweza kusababisha kansa ya ini, kudumaza ukuaji wa watoto. TFDA yakiri, yasema inaendelea kutoa elimu kwa wahusika. Unga wa sembe na dona unaouzwa kwenye maduka maeneo ya mijini si salama kutokana na uandaji wake kutozingatia masharti wakati wa kusaga mahindi ili kupata unga huo, imeelezwa. Lakini pia kuna habari isemayo aliyetobolewa macho na Scorpion kutoona tena, na pichani anaonekana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akimtuliza Saidi Mrisho huyo aliyepoteza macho kwa njia ya kikatili. Mwingine ni mkewe Mrisho Stara Sudi. Lakini vile vile katika picha nyingine hapa ndogo anaonekana ni Mrisho akiwa na uoni kamili wakati huo. Madaktari bingwa wathibitisha vilio vya tawala. Mama mzazi alikuwa tayari kumpa jicho moja. Serikali yamwezesha usafiri, yampa mtaji milioni 10. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili kwa undani. Lakini habari nyingine hapa, walimu wa kipigo cha mwanafunzi washukiwa. Gazeti Mtanzania lenyewe katika ukurasa wake wa mbele kama unavyolitazama linaonekana hivi: walimu katili kuibua mazito, wakamatwa. Mkuu wa wilaya haki elimu, bodi ya mikopo watoa tamko. Kamati ya ulinzi na usalama yafichua mapya dhidi ya mwanafunzi aliyepata kipigo, walimu wake wagoma. Ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Jambo Leo lenyewe linaonekana hivi: alitobolewa macho na Scorpion aliza wengi. Mama yake alishajitolea jicho ikashindikana, alipanga kwenda kuishi China, lakini sasa basi. Vile vile unaweza kuona hapo katika habari picha, anaonekana katika picha tofauti tofauti pamoja na ndugu zake. Kipigo cha mwanafunzi Mbeya chaibua mapya. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jambo Leo. Lakini pia kuna habari isemayo Chanika eneo hatari kwa ubakaji Dar es Salaam. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Jambo Leo. Nikusomee kidogo kwa undani habari hii ambayo imechomoza hapa katika ukurasa wa mbele kama unavyoona hapo. Chanika hatari kwa ubakaji da. Sasa ni dhahiri kuwa kitongoji cha Chanika wilayani Ilala kinaweza kuongoza kwa kuwa na matukio mengi ya ubakaji na ulawiti Dar es Salaam. Taarifa za kesi za ubakaji na ulawiti katika mahakama ya wilaya Ilala za viongozi wa mitaa ya kitongoji hicho zimeonyesha kuwa vitendo hivyo ni vya kawaida katika kitongoji hicho. Ndivyo ambavyo linaandika Jambo Leo, habari hiyo ikitokea ukurasa wa mbele. Gazeti Uhuru lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa hapa aliyeng'olewa macho na Scorpion, ripoti ya madaktari yasema hataona tena. Lakini nikimnukuu maneno yake anasema, naumia ninaposikia mama yangu yupo tayari kutoa hata jicho lake moja kwa ajili yangu. Ni mtu ambaye alikuwa ananitegemea nimsaidie. Nina wadogo zangu wananitegemea. Hayo ni maneno ya huyo aliyetobolewa macho na Scorpion. Lakini pia kuna habari isemayo Mbowe hatari kwa uhai wa vyama, Dovutwa anasema hivyo. Lakini pia kuna habari nyingine isemayo mambo yabadilika, ukatili wa mwanafunzi Mbeya. Siku moja baada ya serikali kutangaza kuchukua hatua dhidi ya walimu waliohusika na ukatili dhidi ya mwanafunzi Sebastian Chinguku wa kidato cha 3 katika shule ya msingi Mbeya, mambo yamebadilika. Mabadiliko hayo yanatokana na kuibuka kwa taasisi ya Haki Elimu ambayo imeomba serikali kumlinda na kulinda usalama wa mwalimu aliyefichua ukatili huo kwa kurekodi video. Ndivyo linavyoandika gazeti Uhuru. Nikigeukia sasa michezo na burudani, tuanze na gazeti la michezo la Champion lenyewe katika ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema ndiyo nilishika, lakini kauli ya Tambwe hiyo. Kichuya alizungumzia gari la Hans Poppe. Lakini pia kuna habari isemayo Niyonzima aipa Yanga hasara ya shilingi milioni 36. Vilevile kuna habari isemayo Simba bingwa bila kufungwa. Habari katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Hispania yaweka rekodi Ulaya. Kosa lililofanywa na kipa Gianluigi Buffon liliipa zawadi Hispania kupata bao katika sare ya 1-1 dhidi ya Italia kwenye mechi ya kuwania kufuzu kombe la dunia 2018 kanda ya Ulaya hapo juzi. Lakini pia kuna habari isemayo Arsenal yamgeuka Wenger, wakati kukiwa na tetesi za kocha Arsene Wenger kuweza kuwa kocha wa timu ya taifa ya England. Bosi wa Arsenal ametoa kauli ambayo imeonyesha kuwa uwezekano mkubwa wa kocha huyo kuondoka klabuni hapo. Mtendaji mkuu wa Arsenal Ivan Gazidis alipoulizwa juu ya uwezekano wa Wenger kuondoka klabuni hapo, amenukuliwa akisema Arsenal sio Arsene Wenger, Arsenal ni kubwa kuliko kocha. Nikiangazia gazeti Uhuru lenyewe katika ukurasa wake wa michezo linaandika serikali yaingilia kati swala la Yanga, yataka timu zifuate sheria.
Lakini pia gazeti Jambo Leo, serikali waliong'oa viti wakamatwe na wafungwe. Gazeti Mtanzania linaandika viwanja vinazitesa Simba na Yanga. Jenjoni, hata kama muda umekimbia, lakini siwezi kusahau kibonzo cha Wakudata. Wakudata anaulizwa hivi, kuna nyumba inapangishwa, nipe pesa ya mguu nipeleke. Wakudata anajibu, kwa hiyo nikachukue shoka? Sasa anaulizwa tena shoka la nini? Anasema ni ukate huo mguu. Si umeniuzia? Wakudata mambo yake bwana. Nimalizie na Habari Leo lenyewe katika ukurasa wa michezo linaandika serikali yaipinga Yanga. Serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT imesema kuwa mkataba wa mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji kukodishwa klabu hiyo ni batili. Vilevile kuna habari isemayo ligi ya wanawake sasa Novemba.